Vivuko ni vyombo vya majini vinavyotumika kubeba abiria na wakati mwingine magari na mizigo. Vyombo hivi vimekuwa sehemu muhimu sana katika kurahisisha usafiri wa watu na mizigo na wakazi wa maeneo tofauti duniani kote. Na katika kulitambua hili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitenga fedha kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa majini kwa wakazi wa maeneo mbalimbali kupitia usafiri wa vivuko au feri. Mwaka 2016 kivuko cha kisasa kilizinduliwa na aliyekuwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa, kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji kati ya Pangani Mbweni mkoani Tanga. Kivuko hiki kimekuwa sehemu ya fursa za kibiashara, chachu ya maendeleo ya uchumi wilayani Pangani kwa zaidi ya miaka 5. Na katika kuhakikisha vivuko hivi vinaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi vikiwa katika hali ya usalama, serikali kupitia wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA imeendelea na zoezi la ukarabati wa vivuko kote nchini, ikiwa ni mwendelezo wa utaratibu wa kawaida wa serikali kuvifanyia vivuko vyote ukarabati. Hivyo wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA walikabidhi kivuko cha MV Tanga kwa mkandarasi Dar es Salaam Merchant Group kwa ajili ya kukifanyia marekebisho muhimu ili kiendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wa Pangani mkoani Tanga kikiwa katika hali ya usalama.
TEMESA tuliingia mkataba wa matengenezo makubwa ya kivuko MV Tanga, kivuko chenye uwezo wa kubeba tani 50 ambao ni sawa na abiria 100 na magari 6. Kivuko hichi kilikuwa kimefikia muda wake wa kufanyiwa matengenezo makubwa ambayo ni kukitoa nje ya maji. Kama hapa tulipo sasa, tupo nje ya maji. Mabati katika eneo hili lote yalibadilishwa na kuwekwa mabati mapya kulingana na viwango ambavyo vipo kwenye michoro ya ujenzi wa kivuko hichi. Pia katika ujenzi huo umehusisha kubadilisha mabati ya forepeak na afterpeak kwenye eneo la chini, bottom plates, lile eneo ambalo feri huwa inapoenda kuegesha, maeneo yaliyokuwa na madhara yote yamebadilishwa, yameondolewa mabati yaliyooza na kuwekwa mabati mapya. Pia eneo la chini lote limewekewa zinc anodes ambazo zinazuia sasa kutu kuweza kuharibu haya mabati.
Kivuko cha MV Tanga TEMESA walitukabidhi kama miezi mitatu iliyopita, ambacho tulianza hii kazi, na tulipofanya inspection tulikuta upande wa tunaposema bottom au chini ya mwili wa meli ulikuwa umetoboka na ulikuwa unaingiza maji, na wakati wenzetu walikuwa wanaweza kutoa yale maji na kuendelea na kazi wakisubiri matengenezo. Lakini pili, plate ya juu ambayo tunaita deck iliharibika sana na kuweka matundu na kufanya kwamba maji yaingie ndani ya kwenye tenki. Na upande mwingine, upande wa makazi ya watu au passenger seats zilikuwa zimeharibika na shadow yake pia ilikuwa imeharibika. Na upande mwingine, upande wa electrical system ilikuwa haifanyi kazi vizuri na ramp ndo zilikuwa zimeharibika kabisa, na inabidi tutengeneze tena upya hizo ramp.
Ukarabati wa kivuko cha MV Tanga unajumuisha kuondoa mabati yaliyoharibika na kuweka mapya katika sehemu ya kubebea magari na abiria, uwekaji wa vifaa vipya uokozi ikiwemo majaketi pamoja na maboya ya kujiokolea, kuondoa milango ya mbele na nyuma ya kivuko yani ramps, ufungaji wa viongoza vivuko vipya navigation system, pamoja na kupaka rangi kivuko cha MV Tanga baada ya ukarabati wake kukamilika. Ukarabati wa kivuko cha MV Tanga ulianza mapema mwezi Julai mwaka huu. Hatua za awali za kupandisha meli juu docking ulifanyika na kazi ilianza.
Baada ya kupandisha kivuko, kilipigwa sandblast ambayo ni mjumuisho wa compressor ambayo inatumia upepo na mtungi ambao na tunatia mchanga ndani yake. Baada ya kusafisha bati zote, anafuata mtu wa penta ambayo ni mimi na wasaidizi wangu kwa ajili ya kuilinda ile pleti ili isiendelee kupata kutu.
Kwenye kitengo hiki cha project wa mradi wa MV Tanga ni na kitengo cha electrical technician Tunadili sana na kufanya repairing ya upande wa waya zilizochakaa na kubadilisha kuweka mpya. Halikadhalika pia tunadili na wheelhouse, kuna vifaa vilivyopo kule vya umeme navyo tunavibadilisha, tunaweka vipya. Halikadhalika kuna waya zinazofanya transmission ya mawasiliano ya chini ya deki huku pia nazo zenyewe tunazitoa, tunaweka mpya.
Mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka huu, ukarabati wa kivuko cha MV Tanga ulikuwa umekamilika kwa asilimia 80. Vifaa vyote muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya ukamilishaji wa kazi vimeshakabidhiwa na ukaguzi wa vifaa hivyo umeshafanyika.
Leo tupo site, tumekuja kujionea maendeleo ya ukarabati wa kivuko cha MV Tanga. Tumejihakikishia ni kweli mradi umefikia asilimia 80 na tumejionea material yote yanayohitajika kumalizia ukarabati wa hiki kivuko yameshafika hapa site. Hivyo tuna imani kuimaliza hii kazi kwa wakati kama tulivyoitarajia.
Kivuko cha MV Tanga chenye uwezo wa kubeba abiria 100 na magari 6 sawa na tani 50 kinatarajiwa kukamilika ukarabati wake ifikapo mwezi Novemba mwaka huu, ambapo kitaendelea kusaidia kutoa huduma ya usafirishaji kati ya Pangani na Bweni mkoani Tanga.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini wakandarasi wa ndani na kutupa kazi hizi. Na kazi hii tunaifanya kwa niaba ya TEMESA. Kama mnavyoona, kazi yote inasimamiwa na wakandarasi wa ndani, na pia tumejitahidi kuajiri hata vijana kutoka hapa hapa Pangani kwa ajili ya kuwapatia ujuzi na kuongeza pia ajira. Na ningependa kuwahakikishia wananchi wa Pangani kwamba kivuko hiki kitakamilika kwa wakati na kitakamilika kwa ubora wa hali ya juu, na hivyo kurudisha huduma hii muhimu kwa wakazi wa Pangani. Na mwisho ningependa kushukuru pia wafanyakazi wote wa kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group kwa moyo wao mkubwa wa kujitolea na kazi kubwa kwa waliofanya kwa weledi mkubwa katika kuhakikisha ukarabati wa meli hii unafanyika. Asanteni. DMG tunasema
Nafanya kazi salama.